Chaneli yetu Radio Fortune Africa, tuko pale mbashara. Vitu tunaviweka pale vina vitokeza mbashara kupitia idhaa hii. Enda pale kwenye X, tuko pale vile vile, tuko vizuri pale kwenye mtandao wa X, pale Google tuko vizuri, Radio Fortune Africa kwenye Facebook tuko vizuri. Wewe endelea kutufuatilia. TikTok Radio Fortune Africa, tuko sambamba, nazidi kusonga mbele msikilizaji, kwenye hatua hii ambayo tunasukuma gurudumu hili pamoja. Wewe basi na hali yako, natumai mambo yako na kuendea vizuri ndani ya Marriage Mathematics. Ndani ya Marriage Mathematics siku ya leo, mimi hapa hivi nataka nikupatie mafundisho kadhaa, vipengee kadhaa vifuatavyo 16 ambavyo vitakusaidia how to boost your intimacy in your marriage. Yeah, how to boost your intimacy in your marriage. Know that intimacy is not just about having sexual intercourse, but nurturing a warm, exclusive and strong connection between you two. That is the purpose, not about only the sexual intercourse. No, it is about nurturing and a warm, exclusive, a strong connection between you two people. When you realize that, yani sio kujamiana tu, ni kuweza kucreate ile bonda, hautacheza na hiyo hatua. The second thing is about take heart to heart. It is a talk about it is about you taking a talk of heart to heart. Yeah, talk about how you feel, how you are, notice each other's goodness, talk more than just bills, the children and responsibility. Many couples, they always talk about bills. This is the reason, this is the time they will have a heart-to-heart talk about the bills, about children, about responsibility. They will never talk about other issues, about goodness, about each other, how they feel, how they talk, what went right, what went wrong. They will not talk. They will never have that talk heart-to-heart conversation. And it is very dangerous for any couple. Any couple that they are not able to talk about heart-to-heart issues, it is very dangerous in their daily life. It is good to talk about having a talk, a heart-to-heart talk about each other, not about bills, not about children, not about responsibility. Because those things are sometimes they are good to talk about them, but have a greater time to talk about the heart-to-heart, a conversation, a kind of conversation. Have that heart-to-heart kind of conversation. It will boost your intimacy. It will boost your marriage because you are talking things that they are dear to you people. That's why you came together. Number 3, maintain oral and body hygiene. Yeah, have a very oral and body hygiene. If you cannot go to shower, if you cannot brush your teeth, if you cannot be able to talk, to have a good hygiene, your spouse will struggle to get close to you when you smell bad. Just imagine when you smell bad, ukinuka mdomo au kuoga na vitu kama vile hiyo, mwenzako atakaa mbali na wewe, atakuogopa, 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 na si jokes, atakuogopa. Kwa sababu gani? Wewe kuna vitu ambavyo ingefaa uweze kuvifanya na umeshinda kuvifanya. Make time to spend together. Intimacy is not rushed. Yeah, make time to spend together. Have a conversation about each other. Yeah, it's not about rushing to issues. Number 5, when you are two are far from each other, chat and talk warmly over the phone. Have a phone conversation when the other person in the other end of the geographical, maybe in a distance, maybe have a conversation, warmly conversation over the phone, so that when you meet at home, it is a continuation of the warmth that you had in the morning, that you had during the day. Yeah, I'm talking about marriage, not relationship or any other relationship, about marriage. When you are in the right marriage, yeah, you are supposed to do these things, not other people ambao wako kwenye relationship ambayo bado haijakuwa halali. When you are in marriage, you are supposed to have a conversation with your spouse, a conversation during the day, in the evening, in the morning. Then when you meet, it's a continuation of what we've been talking about. Number 6, kiss more than your spouse lips. Kiss your spouse forehead, cheeks, neck, fingers, arms, and back. Yeah, the skin has a lot of room.
The skin has a lot of room. Yeah, when you see some people maybe kissing a forehead, is a blessing that you are blessing someone. Yeah, you are kissing the cheeks, the neck. One day I'll have a conversation about what the meaning of these kisses that I'm talking about. When you see someone kissing you, have you seen a mother kissing her son or a child, the forehead? Is a goodbye, but a blessing. Yeah, it's blessing that particular child. Yeah, kissing has meanings. Number 7, talk to each other with a tone that is not attacking. This is an invite you both to each other. Presence. When you talk to each other with a tone that is not attacking, it's an invite. When you talk with a tone that is not, it's attacking, it's like you are chasing that person away. Yeah? It's like you are chasing that person away. Number 7, talk to each other with a tone that is not attacking. Number 8, love together. Humor makes two people bond easier. Humor, love together. Just have just a conversation that you just burst in your laughing. Love together. Humor makes two people bond easier, my dear listener, wherever you are. Number 9, eat together. Often food is a unifier. Food is a unifier. Every time people eat together, it's a unifier. Yeah, every time you see people wako kwa meza wanakula pamoja, it's a unifier. Yeah, even when you go to families whereby people they don't eat together kwa table, hata wewe utajiuliza kwani kunaenda, kwa sababu hata Yesu aliandaa table wakakula pamoja pale. Unifier. Food is a unifier. Eat together often. Number 10, make out often. Yeah, tembea. Ya, wacha kujifungia. Making out involve lengthy, deep folding, cuddling and massaging. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Usio unasema kwamba hapana, hiyo ni watu ya wazungu, hapana, hiyo hapana, hiyo ni hapana. It is for everyone. That's why you are together in the journey of marriage. Number 11, ask each other leading questions. Questions are very important, my dear listener. This is marriage mathematics. Questions, leading questions are very important. These are the questions that will require conversations and not a yes or no answer. Questions such as, how is your dream coming along? Ya, maono yako yanakuja namna gani? Maono yako yako vipi? Ya, tuendelee kuyaombea. Timeline zake ziko vipi? Ya, hayo maono hata mimi ninajua yatakuja timia. Jikaze dadi, it is possible. Yani mi naona ikikuja kutimia completely. I'm in prayer, God is going. Yani, have a leading questions, conversation. How did you get this mark on your arm? Ulipataje hii alama? Hii alama ulipataje? Ilikuwa ni ajali? Ya, niambie tu ilikuwa aje? How do you love about us? Unatupendaje kama jamii? Unatupendaje? Ya, yani unatupendaje? Yani have a leading questions, vitu ambavyo vitakuwa vitu ambavyo vinaleta conversation ambayo majibu yatapatikana. Sio tu wakati ambapo mnakutana ni bills, responsibility, yani ndio vitu ambavyo kwa kikapu umebeba. Bills, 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 yeah, bills, bills. Hiyo ndio iko mbele. Responsibility, you are not doing your part, you are not doing your part. Hiyo ikiwa tu iko mbele, wajamaa, inakuwa ni vigumu sana. That's why you see families wanavumiliana tu kwa sababu ya watoto. Unapata wamekaa tu kwenye hiyo marriage kwa sababu anaona hakuna kitu ya maana pale, na yeye ndiye anakataa kucreate hiyo kitu ya maana. Complain kila wakati. Number 12 ni kuwa na wakati ya kucomplain. Complaints, complaints hapa, complaints pale, hamna appreciation. Hata mtu akiingia amenunua labda na kiatu akupatie, au kakiatu huoni kama ni kitu ya maana, unakachukulia ni kama kitu ya upumbavu. Yani unachukulia ni kama haina maana. Mtu amejikaza amenunua labda ni kitu fulani akupatie kama zawadi, hata labda inaweza kuwa labda ni kakitambaa tu kasaka mkono, you don't appreciate. It is difficult to enjoy the company of someone who is constantly negative. A negative person is ni mtu poisonous, mtu ambaye yuko very negative, yani haoni chochote kizuri, inakuwa ni vigumu sana, na marriages nyingi zinapitia shida kwa sababu ya hiyo. Number 13, pray more as a couple. When couple pray together, prayer brings you two people closer. Yani when you pray together, pray about it, pray about your couple.
Prayer is key. Yaani unapomwombea mwenzako, wacha kuwa mtu ambaye unaombea tu mambo yako, mahitaji yako, huwezi kuombea mwenzako na mko kwa hiyo safari ya ndoa pamoja, muombee. Wengine wametoka kwao na mashida za kwao, wengine wametoka kwao na miungu ya kwao, wengine wametoka kwao na maalta za kwao. Sasa zinawazungumzia kila wakati. Usipowaombea, wengine kwao ni walevi wa kupindukia, wengine kwao ni washerati na number 1 kwa kijiji mzima, wengine kwao ni wachawi. Yaani unashangaa, wengine kwao they will not mount to anything. So wakinusa watu wanataka kuinuka, inaumuuma. So lazima uweze kuombea those altars. If you cannot pray for those altars, itakuwa ni vigumu because you are raising a generation with such a person. Na sasa usipomuombea, wewe unafikiria kwamba nani anafaa muombee? You are supposed uweze kumuombea kwa sababu kuna miungu ambayo maaltars za kwao zinamsumbua. Zikimsumbua namna hiyo, usiposimama na kuweza kuzivunja, ukaa kwenye pengo na kuweza kuzikemea, ya hizo maaltars zinakuja kila wakati, zinaamuka. Kuna watu wengine kwao walikuwa ni majambazi. Ya sasa hiyo kitu kinamwamsha tu, hata akiwa ameokoka huko kanisani, kikimuingia ndio hiyo amepagawa. Unashangaa sasa alikuwa hapa, ni mzuri tu. Nini imefanyika? Kwa sababu maaltars zinamzungumzia. He is your partner. You are supposed to speak about those altars, unazikemea. Ya, usipofanya vile, sasa mnikuja pamoja kudu. Yeah. Number 14, do activities together. Finding something you both can be doing together, such as maybe cooking, playing games, watching a movie, dancing, Bible study. Love is built on activities, jamani. Love is built on activities. Yeah? Yeah, usifikirie tu ni inajengwa kwenye activities. 15, dress in a manner that excites and pulls your spouse to you. Confidently look appealing. Yeah? Learn to be grooming like men. Learn to groom. Ikifika saa ya kupiga pamba, piga pamba, tokezea. Yeah, unapotoka pale nje. Yeah? Usitembee na ile pamba ambayo unaenda kulima naye. Ikifika saa ya kuchomoka, piga pamba, vaa kiatu bwana. Tokezea tukuone. Yaani inakuwa ni kitu ambacho kinapendeza kwa sababu kuna ile tu ka Sunday best kako, ukiamua kukapiga tu umetoka hivi. Ah bwana, unajua mheshimiwa amedunda mtaani, yuko area. Ya, vitu kama vile. Lakini sasa iko sasa wewe tu, hapana, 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 hapana. Ya 15 ninapoelekea kumalizia hiyo ndio nakumaanishia kwamba vaa vizuri unapochomoka, vaa vizuri, onekana ikiwezekana. Ya namna kitu cha 16 ninapomalizia, give each other eye contact more so that you focus on each other. Wakati mwingine unaachilia simu inakaa kule, mambo ya TV pale, magajeti zote pale, alafu una focus kwa mtu wako. That's how building love is inakuwa in marriage mathematics. That is my prayer. We are called to do something. And ndio maana hii redio ama kampani hii ilikuja kwa sababu inataka kujenga ya generation, impacting people, yeah? Impacted, inspired and empowered. Tumekuambia kwamba be ready to be impacted. We are doing that in our areas of calling, in areas ambao ni calling. Tuko hapa kukupatia inspirational mathematics, tuko hapa kukupatia kukupatia marriage mathematics, empowerment mathematics, inspirational mathematics, sports mathematics. We'll give you spiritual mathematics, current affairs. Be ready to be impacted, empowered and inspired. Yeah, be ready. Kwa sababu we are here. Yeah? Na every time unakaa ukijua kwamba media meets moment. We are here, we are meeting moments as a media company. We are here to meet moments and we'll meet moments in every area. Tukikuambia iko hivi na hivi na hivi, wewe mwenyewe unakaa chini unaona kwamba hakika these people are speaking sense. Yeah? Hawa hakika they are different from other people. We are giving you a product that is cream. Yeah? Ili uweze kufanya namna gani? Kukua, kuenjoy life. Iwe ni life ya ndoa, biashara, ni mahusiano yako, iwe ni kwenye maono. We are giving you a cream ambao mwenyewe ukikaa hivi unaona kwamba hakika na let me buy this. And we are here telling people that we need you people to stand with us In every corner of sphere. In prayers, stand with this particular company. In providing, we are praying that may God touch you so that you can be a blessing to us. We need a transmitter, a powerful transmitter. Through your donation, maybe someone somewhere, you can be a Joseph of Arimathea of this time. You can be a Joseph of Arimathea in our generation. Utusaidie ili we can purchase our powerful transmitter and station transmitter link so that we can be able to reach to people, so many millions of people on FM platform, so that they can be able to change their way of thinking and the mindset. So you can do that through which pay bill is 625 625. Account number is 0124 50 85 21 78 00. Pay bill is 625 625. Account number is 0124 50 85 21 78 00. Our till number is 4561468. You can even write to us. You can SMS us. You can give us Western Union money. RadioFortuneAfrica@gmail.com. You can communicate to us through those platforms. You can reach to us. Our numbers are there. When you go to Facebook, you will get our numbers. So you go to YouTube, you will get our numbers. Communicate to us. Be a blessing to us, so that you can see this vision come to its manifestation, fulfillment. It is possible when we partner together. Speak to many people as you can. If you can speak to them, talk to them, inform them there is a station that it can be a station that gives out the right product to our people. Tusaidie sana kutembeza huo ujumbe. Mtu mmoja, wawili, watatu akisimama, inawezekana. Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sehemu imekuwa ni ya Marriage Mathematics.